Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tunaangaza yale yaliyopewa uzito wa juu katika zile kurasa za kimichezo na burudani. Gazeti la Mwana Sport lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, taarifa iliyopewa uzito wa juu, Simba Sports Club wavamia TFF watua na faili zito. Ilikuwa ni pilikapilika ndani ya ofisi hizo, huku akiambatana na wanasheria wasomi wawili. Habari picha hapa namuonesha Barbara Gonzalez akiwa na wanasheria hawa wawili akiwa katika moja ya ofisi za TFF akiwa wamesimama ukijadili jambo. Ukilikamata gazeti hili la Mwana Sport, taarifa hii watakujuza kwa undani zaidi. Yanga Ihefu ni 3 tu, umeandika hapa katika gazeti pia hili la Mwana Sport. Kisa chama Yanga Simba wameanza upya kwa namna gani? Wameandika hapa Bakene inadai hali ya hewa ya nchini Morocco ni mazingira ya kazi, ndivyo walivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwana Sport, kurasa zile za kimichezo na burudani. Nikiligeuza kwa upande wa nyuma, wanaandika balaa hilo, hawa wanacheka wale wanalia, mtoano UEFA, ndivyo walivyoandika hapa. PSG awali ilipangwa kukutana na Manchester United, lakini baada ya draw kupangwa upya itakutana na Real Madrid. Gazeti hili la Mwana Sport lenyewe linakufafanulia kwa undani zaidi katika zile kurasa za ndani. Nilikamata gazeti hapa la Nipashe, kurasa za kimichezo na burudani. Nipashe wanaandika, wanasema Yanga Sports Club na hasira kwa Ihefu. Katwila aionya asema haitakuwa rahisi kukumbushia zilipotoana kwa matuta kombe la FA mwaka wa 2018. Nabi naye asema neno. Utaisoma pia katika gazeti hili la Nipashe. Simba TFF bodi ya ligi kuyamaliza, wameandika pia hapa ni klabu ya Simba imesema kuwa itakaa na shirikisho la soka nchini TFF pamoja na bodi ya ligi ili kumaliza tofauti zilizojitokeza hivi karibuni, ikiwamo kuzuia kuingia uwanjani kwa ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez kwenye mechi dhidi ya Yanga Jumamosi iliyopita. Gazeti hili la Nipashe linakutenabishia kwa undani zaidi. Habari Leo lenyewe linaandika Yanga Ihefu ushindi lazima, ni katika kurasa za kimichezo na burudani. Timu za ligi kuu za tesa ASFC ni kombe la Azam. Hilo timu za ligi za Tanzania bara zimesonga mbele hatua inayofuata katika kombe la shirikisho la Azam baada ya kushinda mechi ya raundi ya tatu iliyochezwa jana katika viwanja mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Arusha kinara riadha kombe la taifa, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Habari Leo. Naliweka kando Habari Leo, nalikamata Uhuru lenyewe linaandika Yanga Ihefu hapa toshe FA, ndivyo lilivyoandika hapa. Chama anukia tena Simba, wameandika hivyo katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Mtibwa yaitambia Tunduma United, rekodi Yanga itachukua na itachuana na Ihefu baada ya suluhu ya na Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Martinez yeye kuwekwa kitimoto, umeandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru. Na alikamata gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika katika kurasa zile za michezo na burudani, Simba TFF kikao kizito, Yanga Ihefu hesabu mpya FA Cup, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Wakiandika pia nyota Tembo Warriors majaribioni Uturuki, imepewa uzito pia katika gazeti hili la Mwananchi. Vifua viwili hesabu zote kwa kina Chisora, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Huko Ulaya vicheko vilio ligi ya mabingwa Ulaya. Mechi hizo za mtwano zitapigwa Februari mwaka wa 2022. Asante kwa taarifa hii. Nahitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania. Tuzungumze magazeti. Uswahili unasema, Waswahili wanasema watasema mchana usiku watalala, na kama je wanaokusema usiku ni walinzi, kuna aliyelala. Mimi ni Hamisi Mbega, uwe na asubuhi njema.